Habari mbaya kwa Ruto, huku wakazi wa Mlima Kenya wakiunga mkono Uhuru waapa kufanya hivi kwa Ruto na UDA. Viongozi wanaotoka katika jimbo lenye ushawishi mkubwa la Mlima Kenya wametoa onyo kali kwa Rais William Ruto, wakielezea kutoridhishwa kwao na hali ya sasa ya mambo katika nyanja ya kisiasa. Viongozi hawa wamemtahadharisha Ruto kuwa iwapo matakwa yao kuhusu upatikanaji wa soko yatatimizwa, wako tayari kuondoa uungwaji mkono wao kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza. Viongozi hao, kama ilivyoripotiwa na gazeti la Taifa Leo Jumatano, wanatetea nafasi kubwa zaidi ndani ya kundi la United Democratic Alliance UDA, muungano unaohusishwa kwa karibu na Rais Ruto. Hasa wanashinikiza kuwepo naibu mwenyekiti kutoka eneo lao na kusisitiza rais ateue katibu mkuu wa UDA kutoka Mlima Kenya. Hili hapa ni chapisho mtandaoni likiweza kusema hivi: UDA Mlima wa onya Ruto. Njama ya eneo la Mlima Kenya kutaka chama cha United Democratic Alliance kuwa na naibu kiongozi mmoja na eneo hilo kumezea mate wadhifa wa katibu mkuu imezua dhoruba ndani ya chama tawala. Kutoridhika huko kunatokana na jukumu muhimu la Mlima Kenya katika kupata ushindi wa Ruto katika uchaguzi mkuu wa 2022. Licha ya kushikilia wadhifa wa rais msaidizi, viongozi hao wanahisi wanastahili kutambuliwa na kushawishiwa zaidi. Tishio la kuondoa uungwaji mkono linaashiria hali ya kutoridhika inayoongezeka miongoni mwa viongozi wa Mlima Kenya, jambo linalozua maswali kuhusu udhabiti wa miungano ya kisiasa inayosonga mbele. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.